Mnakusanya, mnaamua milioni labda 50 iende kwenye deni la malipo ya watumishi lisilo la mishahara. Nendeni 25 kwa watumishi, 25 kwa wakuu wa idara. Mkienda hivyo mtakuwa mmewatendea haki watumishi wote kwa ujumla wao, wakuu wa idara na watumishi waendeshaji wengine, kwa sababu itakuwa sio haki hawa wakuu wa idara ndio watengenezewe kamkakati kao special. Hawa watumishi wengine baba yao ni nani? Na wao watengenezewe mkakati maalum. Jambo hili ninalikemea sana kila mahali ninapokwenda. Msionyeshe mna concentrate na kujali sana maslahi ya wakuu wa idara, mnasahau maslahi na haki na stahiki za watumishi wengine. Kwa hiyo hilo ni agizo langu, mlizingatie katika mkakati wenu wa kulipa madeni ya ndani. Yale ya arrears ya mishahara hayo hayana shida, sisi tumetenga fedha. Mtakachokifanya, Mheshimiwa Rais aliagiza bajeti ya mwaka 2022 2023, nitawaambia hapo baadaye, tutenge tena fedha kwa ajili ya madeni ya mishahara. Tunachokisubiri tu yawe verified, yawe ni madeni genuine yenye uhakika, mnayasubmit Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, na sisi tukisha hakiki sisi tunayalipa. Na sasa hivi mnajua watumishi tunayalipa moja kwa moja kwenye mshahara huko huko, moja kwa moja kwenye mshahara ndio tunachokifanya. Kwa hiyo pale ofisini tumejipanga vizuri na tunataka twende kwa utaratibu huo.
Mtumishi kutana dai milioni 1, mwingine 500,000, mwingine ngapi, tuwatoe hao. Tutajikuta ndani ya miezi miwili mitatu tumewamaliza walio wengi, wamebakia wale wachache ambao ni wakuu wa idara. Ili na watu watakapokuwa tunawalipa, angalau kama anadai milioni 50, basi tujue mwezi huu tunamlipa mmoja, tumemalizana naye, na hata yeye ataona value ya kusubiri na ataiona ile hela ina thamani yake. Lakini tutakuwa tumemaliza wale walio wengi zaidi. Mimi nadhani hii itatusaidia zaidi.
Nataka kusema kwa moyo wa dhati, kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais kwenye wilaya ya Ikungi sio kazi nyepesi. Tangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, ametutendea haki sana, na jeshi hili limemlipa haki hiyo hiyo. Kwenye mwenge, tangu nimekuja nimepokea mwenge mara mbili hapa. Tumekuwa na clean sheet all the time kwa sababu ya hili jeshi unaloliona mbele yako. Kwenye makusanyo, jeshi hili limeupiga mwingi kweli kweli. Sema tu ni fursa ya wilaya yetu kulingana na geographical location, tunategemea sana ushuru wa mazao.
Kazi iendelee.
Tanzania ni muhimu kubadilika kuwa waadilifu.